Nino yaja nduru za nini? Twendeni ile ile ya Mombasa bana. Mimi nikisema ikibamba sana, mwanaambia tu tandika mkeka tulale. Ah, twende sasa, mko tayari eh? Ikibamba sana. Hawa wanawake wa Kiislamu wa Kiswahili wanapenda kujifunga funga. Ni ngumu kuona mwili wake. Yaani wavaa mabuibui wajifunga. Yaani wameenda paka extra mile. Waja mwanamke wa Kiswahili akifika kwa nyumba usiku, TV iko on, hawezi badilisha nguo, lazima azime TV ndio abadilishe nguo. Ndio ile mtu wa TV pia asimchungulie. Very hard. Hawezi kuonyesha mwili wake mpaka ni ngumu sana ingie kwenye relationship. Kipusa nilimjaribu tu rais, amwambia Kipusa mazee, nimekupenda siku nyingi. Nilikuwa nataka mimi na wewe tuko kwa relationship. He? Wasema wataka mimi na wewe tuko kwa relationship. In short wamaanisha wataka mimi na wewe tuko na uhusiano eh? Basi fanya hivi. Mimi nitakuita shangazi, wewe niite mjomba. Hiyo si relationship eh? Na usikubali hata mtu wa Mombasa hata akikongratulate useme amecongratulate kitu, akikongratulate lazima kuna kitu ambacho amekiangalia hapo ndio maana akakongratulate. Yaani mimi nilifika maskani hivi mtaani maboyo wamekaa, nikasikia rami, ah, Maji Moto tandika mkeka tulale. Nikajua ah, vijana wangu wanifurahi. We are proud, proud of you baba. Ah, Maji Moto tandika gota. Akansalimia. Akanusa. Da, wanuka mamito. Yule mtoto uko naye eh? Kwa naliona lile toto likiingia stage wanasema hili Maji Moto alifanyia mambo yalipagawisha hili. Eh? Lakini baba, we are proud of you. Wewe wajua kuna vitu hii mtaa watu watakuja viona kwa sababu yako wewe, lakini wewe hujui. Ambia kwani vitu gani? Ah, baba we wajua wewe ukifa Jesse na Churchill watakuja kwenye matanga hapa tuone live sisi. Yani Jesse litakuja tu pasari sari sari nalipia Maimuna lile lisuguliwe lipagawe lile kiamu. Baba unajua madagaa, yani wanaombea kifo. Sema God forbid bana. Sema ah, yenyewe kweli baba. God forbid. Lakini pia si forbid sana, ndio watu wakija kuwa wanzeeka, hawatatuchekesha bana. By the way, unajua like they are the best storytellers. Hakuna watu wa Mombasa wanaweza kuelezea story tamu na Kiswahili kitamu pako usikie raha. Lakini sijui nani mtu alileta hii design ya kuongea story, alafu anafika mahali anakuacha umalizie wewe. Like anakuambia nilikuwa nakuja hivi nikaonana na mwanaume mmoja, unamaliza mmoja. Alikuwa na wasichana wawili. Sasa mwingine alikuwa mrefu mfupi kidogo, lakini alikuwa ameshuka nywele. Sasa madaga kueleza story kama hiyo waweza fungwa wewe, maana atakuacha wewe unge mambo mabaya mabaya, yeye atakuwa kuongea mambo sawa. Alikuwa ananielezea story, mwanangu Instagram, it's not me, don't mislead me. Instagram yasema mwanangu Sonko namuona ameweka mapicha mapete mapete ajabu ajabu, huku sijui anchorwa chorwa nini, alafu angalia ana wafuasi wapendwa, wapendwa. Mimi nasuka kwa Mungu Sonko, Usoko venye anapendwa na watu hivi lazima kuwe ni mchangamfu sana Usonko yani. Maji Moto, asante sana Nairobi.